Uongozi wa Manara TV chini ya Damina Mchuka, mume wangu mtarajiwa Haji Manara, wanahabari, assalamu alaikum. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa leo hii Serena Hotel kwa sorry. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha tena hapa leo hii Serena Hotel katika siku hii maalum ya kuweza kutimiza moja kati ya malengo yangu makubwa ya kupata ubalozi wa kampuni kubwa hususan kama hizi zinazohusiana na mavazi. Hii ni fursa kwangu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa baraka na fursa. Kwa hiyo niwaahidi tena dada yangu Ana kwamba nitajitahidi kadri ya uwezo wangu katika kuhakikisha tunaitangaza biashara hii kubwa ya Ana Collection ambayo inajihusisha na uuzaji wa nguo mbalimbali hususan za mabibi harusi. La pili, niwashukuru sana wale wote waliofanikisha shughuli yetu iliyojulikana kwa jina maarufu la The Royal Engagement and Birthday Party pale Superdome Masaki siku ya Alhamis. Na pia napenda kuwashukuru wote waliohudhuria na ambao hawakuhudhuria kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao. Tunawashukuru sana, mimi na kwa niaba ya mume wangu mtarajiwa Haji Sunday Manara. La tatu, kwa umuhimu mkubwa baada ya taharuki na familia yangu, ndugu zangu na jamaa zangu, leo napenda kutangaza rasmi kwamba kuanzia leo hii mume wangu mtarajiwa Haji Sunday Manara ndiye atakayekuwa meneja wangu katika kazi zangu zote. Nimeamua kumchagua Haji kuwa meneja wa kusimamia kazi zangu kwa sababu ana experience kubwa katika mambo haya, hususan katika eneo la branding. Hivyo naamini brand yangu itazidi kuwa kubwa. Kwanza nitakuwa nasimamiwa na mwenzangu ambaye tutakuwa tunapata nafasi ya kuzungumza mambo mbalimbali na kushauriana vitu mbalimbali. Lakini pili, kwa sababu ya uwezo wake, naamini brandi hii siku si nyingi itazidi kuwa kubwa na inshallah tutafanikiwa katika hayo malengo yetu. Naamini Haji ana uzoefu wote kama tunavyomfahamu na tunamjua sote kwenye eneo la branding. Basi tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie katika kazi hii mpya ya umeneja wake kwa mke wake mtarajiwa ambaye ni mimi Zainab. Mwisho kabisa, kwa umuhimu, napenda kuwashukuru tena Ana Collection kwa kuweza kunipa nafasi hii adhimu ya ubalozi wa kampuni yenu hiyo ya Ana Collection. Asanteni.
Hongera sana Zay, nice speech, nzuri sana. Ana Collection tena kwa mara ya pili. Asante sana kwa kumwamini Zay. Haji, hongera sana na wewe pia kwa kuchaguliwa na mke wako mtarajiwa kuwa kama meneja wake sasa hivi. Kwa nadhani ni ujumbe kwa waandishi wa habari kwamba na watu wote wenye biashara zao mbalimbali wanataka kufanya kazi na ZAYLISA kwamba kuanzia sasa hivi mnatakiwa muwasiliane na Ndugu Haji Sunday Manara kwa ajili ya shughuli zozote za kikazi na ZAYLISA. Nitakutambulisha sasa hivi Haji na akupe nafasi ya kuongea machache baada ya Zay kabla ya kuendelea na shughuli zinazofuata.
Inatosha nikikaa hapa hapa. Salamu alaikum jamani, wanahabari wenzangu. Kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha hapa mchana wa leo kwenye hoteli ya Serena, lakini tuwashukuru pia wenzetu wa Serena ambao umetupa nafasi ya kufanyia press hii na nyinyi. Nimshukuru dada yangu Ana na uongozi mzima wa kampuni yake kwa kuweza kumpa mtarajiwa wangu Ambaye nimeona anazungumza negative kuhusu nguo zetu, na bila shaka sasa, na kwa kuzingatia mmempa ubalozi Zai, naamini mtapata biashara kubwa sana mbele ya safari, hususan katika nguo za maharusi. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru Zai kwa kunipa nafasi ya kumanage katika kazi zake. Ni itakuwa rahisi kwa sababu mimi na yeye ni watu ambao siku chache zijazo insha Allah tunatarajia kufunga ndoa. Kwa hiyo kwangu itakuwa rahisi kummanage mtu ambaye ni mke wangu, nitakuwa najua tunafanyaje, nitamsaidia katika kukuza brand yake. Na mimi katika eneo hilo kama alivyosema Zai, na nyinyi mashahidi, na experience ya kutosha, naweza kubrand kitu kikawa kwa ukubwa unaostahili, lakini naweza kukipromote kikawa kwa ukubwa unaostahili. Lakini najua kwa sababu mimi mwenyewe ni brand ambassador wa makampuni mengi makubwa katika Tanzania na nimefanya kwa miaka mingi. Kwa hiyo najua nini maana ya kuwa balozi wa bidhaa yoyote, najua, yani naijua sana eneo hilo. Ni eneo ambalo sio tu nalijua kwa maana ya kulifanyia kazi, lakini naweza hata kulisomesha brand, na nishafanya hivyo mara kadhaa, ikiwemo vyuo mbalimbali, ikiwemo chuo cha utalii. Kwa hiyo eneo ambalo kusema kweli ni sahihi kwangu. Nimepokea baada ya kushauriana sana na Zainab, na nimemwahidi na nawaahidi wanahabari na Watanzania kupitia nyinyi kwamba pamoja na malengo yetu ya kimahusiano lazima tuwe na business mind kwa sababu ya umaarufu ambao tumeujenga. Hatuwezi kuacha kutumia umaarufu huu kwa kuposti tu picha. Hapana, lazima tufikirie na kutafuta pesa kupitia umaarufu huu. Umaarufu maana yake sio unakuwa maarufu alafu mzigo